Baada ya semina hii, kina mama katika vikundi vyenu mtaweza kujiweka vizuri, mtaweza kufanya biashara, na sisi tunaamini mama akiwezeshwa, mama akijiweza, anasaidia familia, lakini pia anasaidia taifa zima, au sio kina mama? Kina mama oye! Kina mama oye! Lakini pia tunaamini kina mama wakipata fedha wataweza kuziweka kwenye maendeleo zaidi kuliko kufanya mambo mengine. Siku hizi kina mama tumeacha kununua nunua vitenge, au sio? Tumeacha kununua nunua mikufu, au sio? Tunaangalia maisha. Tunataka tuone wamama ambao katika vikundi vyenu mtaweza kununua hata gari lenu Fuso, mnaweza mkanunua Costa, mnaweza mkanunua basi. Hayo ndiyo kina mama tunataka tuyaone. Lakini si hivyo tu, tuone na nyinyi mnajenga magorofa. Kwa nini gorofa lisitoke hapa Rufu? Gorofa lililotoka kwa kina mama. Leo benki wamewaambieni mambo ya kufanya, mkiziweka zile fedha mkahifadhi, mkazalisha, hakuna kitu kigumu chini ya jua hili. Naomba sana kupeleka ujumbe huu kwa mkurugenzi wenu wa halmashauri ya hapa Temeke, ahakikishe kwamba wananchi watakapokutaka kupata mikopo aweke matenti kama haya katika kila kata, ili wananchi wasaidiwe jinsi ya kujaza fomu, jinsi ya kuomba mikopo, jinsi ya kujua kwamba ili nipate mkopo, ili nipate msaada, ninafanya nini. Na kule katika maeneo hayo wawekwe maafisa maendeleo ya jamii, wawekwe kule ili waweze kusaidia mwananchi mmoja mmoja, kwa sababu si kila mwananchi anayo smartphone, si kila mwananchi anaweza kuingia kwenye mtandao kule akajaza, au sio? Kina mama mnaweza yote hao wenyewe, si mnahitaji msaada, sio? Kwa hiyo hili nampelekea mkurugenzi akahakikishe kwamba anafanya hayo katika kata zote, wananchi wajue wanachotakiwa kujaza, wanachotakiwa kufanya, ili wasije kuambiwa kwamba hujakidhi vigezo. CCM oye! CCM oye! Lakini pia ninaomba sana, hili sasa ni kwa ajili ya viongozi wetu wote, viongozi wa chama, viongozi wa serikali. Tuteremke chini kwenye maeneo yale ya mashina, maeneo ya matawi, tukawasikilize wananchi. Tukasikilize wananchi wanataka nini. Wananchi hawa wanataka majibu kwa muda fulani, hakuna mtu wa kuwasikiliza, inakuwa ni tatizo. Chama cha Mapinduzi ndio kimbilio la wananchi. Chama cha Mapinduzi ndio kimbilio la kina mama, watoto, vijana, kina baba na miradi mingine yote ambayo mwananchi anaifanya. Chama cha Mapinduzi ndio kina majibu sahihi. Sasa kama ni hivyo, lazima tushuke kwa wananchi tukawasikilize na wapate majibu yao ambayo yanatakiwa. Kwa maana hiyo, kule kwenye upande wa watendaji, watendaji waende, maafisa tarafa wawepo kule, mabalozi wawepo kule. Na mimi nimefurahi sana leo nimeambiwa mabalozi wapo. Mabalozi mpo? Mpo? Sawa sawa. Hawa ndio wenye wananchi. Kule chini ndio wanapokwenda wale, tukisema Watanzania wanatokea kule kwa mabalozi. CCM oye! Muone kwamba Chama cha Mapinduzi kinateremka kwa wananchi wake, kinawajali, kinawathamini. Na leo tuko hapa kwenye eneo la tawi kuja kuwaona wananchi, kufunga semina yenu, lakini pia tumewasikiliza, au sio?
Naitwa ndugu Daniel George Sai, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke. Kwa hiyo siku ya leo wanawake wapatao 600 wamepewa semina ya namna gani bora watakwenda kunufaika na mikopo ya asilimia 10 ambayo ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote katika upande wa serikali, lakini wasaidizi wake wote katika upande wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mtendaji mkuu wa chama, katibu wa chama chetu Comrade Daniel Chongolo. Kama mtendaji mkuu wa chama katika wilaya ya Temeke, nimepokea kwa mikono miwili kabisa maelekezo ambayo katibu mwenezi wetu Comrade Sophia Mjema ameyatoa ya kuelekeza sisi viongozi wa chama na wa serikali kushuka kwenye ngazi za chini, kusikiliza changamoto za wanachama, kusikiliza changamoto za wananchi na kuzitafutia majibu na hatimaye kuwapa majibu sahihi ya changamoto zao. Na tukifanya hivyo, maana yake tutakuwa tumewasaidia Watanzania na tumewasaidia wanachama wetu kuelewa kwamba serikali yao inafanya kazi, lakini mambo yao pia ni kipaumbele katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa hatua hiyo pia Katibu Mwenezi wa Taifa ametoa maelekezo kwa mkurugenzi wetu wa Manispaa ya Temeke kuhakikisha kwamba kabla vikundi havijaanza kunufaika na mikopo hii, basi Manispaa ya Temeke kupitia wataalamu wake sasa washuke kwenye kata zote za Temeke na kuweka matente na kuita wanachama na wananchi kwa ujumla, kuwapa elimu ya namna gani bora ya kuanzisha vikundi, ufunguaji wa akaunti kwa ajili ya kupata manufaa ya mikopo hii ya asilimia 10. Kwa hiyo agizo hilo sisi tutakwenda kulisimamia litekelezeke kikamilifu katika wilaya hii ya Temeke.
Naitwa Siza Rafael Mwegele, ni katibu wa CCM kata ya Chamazi. Kiujumla tulikuwa na tukio la UWT, uwezeshaji wa vikundi, tulikuwa na semina, lakini pia tulikuwa na ugeni wa kutoka taifa, tulikuwa na katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa taifa ambaye tulimwalika kuja kushuhudia utekelezaji wa ilani, lakini pamoja tulimwalika ili aje atufungie semina yetu ya uwezeshaji. Tunashukuru jambo limeenda vizuri, lakini kikubwa katibu wa siasa na uenezi wa taifa ameshuhudia chini kwenye ngazi ya mashina na tawi utekelezaji wa ilani unavyoenda. Lakini mwenyewe amejionea wanachama wa Chama cha Mapinduzi wako tayari kabisa kuelekea 2024 kukitetea Chama cha Mapinduzi.